Mziki bado ni wa moto na hii ni sehemu ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa hicho kipop-up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Maelekezo kutoka kwa yule paka mtu anayefahamika kama Ko akamwambia Mwamba Sanwon, kama ukitaka kuwa binadamu basi ni vyema ukamfanya bidada akupende mazima, na ndani ya moyo wake akiwa na mapenzi ya kweli, basi utakapokunywa damu yake utageuka na kuwa binadamu moja kwa moja. Mwamba Sanwon akaona kama ni mtihani mwepesi hivi, lakini dakika hizo hizo akiwa juu ya top kabisa akaweza kumshuhudia bidada akiwa anarudi nyumbani, lakini alikuwa ameambatana na yule mwamba anayefahamika kama Dusik. Dusik akakumbuka kwamba bidada alisemaga kwamba anaishi na mwanaume ambaye ni mfanya usafi katika nyumba hii. Akamkabidhi ile spray ya pilipili na kumwambia kuwa kama mwanaume akileta hisia basi unaweza kumpulizia hii ili asikusumbue kabisa. Kesho yake mapema alfajiri, Mwamba Sanhu akiwa katika maeneo yake ya shule kufanya usafi, aliweza kugundua kwamba kuna wanafunzi wavuta bangi walikuwa wakitembea juu kabisa ya paa huku, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kuweza kuvuta sigara, lakini walivyomaliza kuvuta tu wakawa wametupa kile kipisi cha sigara moja kwa moja katika maeneo ya taka. Mwisho siku moto ukawa umetimba na hapa shule ikawa inateketea bana. Mungu mwema, watu wa fire walifika mapema sana. Baadaye Mwamba akawa ameitwa ofisini na kulaumiwa kweli kweli kwa nini aliweza kuanzisha moto, na bahati mbaya ni kwamba wale wanafunzi wavuta bangi wanasema kwamba waliweza kumshuhudia Mwamba Sanhu kama ndio alikuwa anavuta ile sigara na kusababisha moto, kitu ambacho kilikuwa si kweli kabisa. Lakini wakati huo bidada Inhe alikuwa akiingia ndani huku amemshikilia mmoja kati ya mvuta bangi na kumleta hapa ndani, na alikuja na ushahidi wa picha kabisa ukimuonesha huyu mvuta bangi akiwa anatupa kipisi cha sigara katika maeneo hayo ya taka, na mwisho wa siku moto ndio ulipokuwa umeanzia. Sanhu hakuamini kabisa macho yake namna ambavyo bidada amesimama katika kumtetea na kuhakikisha kwamba haingii katika matatizo. Mwamba akiwa amerudi nyumbani alianza kumshukuru bidada na kumwambia kwamba Hesan alikuwa akinipenda sana na alikuwa akinijali namna ambavyo unafanya wewe, nahisi kama roho yake iko ndani yako, nahisi kabisa kwamba wewe ndio Hesan wangu uliyeweza kuzaliwa katika karne hizi. Naomba unikubalie ombi langu, uwe pamoja na mimi, tuanze kuishi pamoja. Bidada akakumbuka maneno yale ya Dusik aliyomwambia kwamba kipindi jamaa atakapoanza kuonesha mazingira ya kihisia unaweza kumpulizia hii spray yenye pilipili ndani. Jawasi akafanya hivyo na jamaa alikuwa amelia kweli kweli machozi, kwani ile spray inawasha sana. Usiku ule akawafuata wenzake Park pamoja na Lee anakuambia kwamba nilipomgusa tu bidada Inhe nimeanza kuhisi kama Hesan yuko ndani yake, nahisi kabisa ndio huyu ambaye nilikuwa nikimsubiri kwa muda mrefu. Lakini Park akamwambia kuwa kama hakupendi na wala hakutambui kabisa, huenda sio yeye ambaye amezaliwa kwa ajili yako, basi unaweza kaendelea kumfanya akupende ili baadaye unywe damu yake na mwisho wa siku uwe binadamu kamili. Naamini kwamba utampenda mtu mwingine kiurahisi kabisa. Bidada Inhe siku ya kesho yake akiwa yuko katika maeneo ya shule, basi kuna wanafunzi wa kike walikuwa wakimlaumu kweli kweli na kusema kwamba anatembea na yule mwamba Sanhu, kitu ambacho kinawaumiza sana wanafunzi, kwani na wao walikuwa wakimpenda Sanhu. Baadaye wakawa wameingia mpaka katika ofisi ya bidada na kumwambia kuwa kila zawadi ambayo tulikuwa tukimpatia Sanhu tunashangazwa kuona kwamba iko katika meza yako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kila zawadi tulikuwa tukimpa Sanhu yeye alikuwa anakuletea wewe, ina maana nyinyi mnapendana, si ndio? Bibi baada ya kuyasikia maneno hayo kutoka kwa wanafunzi akawa amekasirika kweli kweli, na mwisho wa siku akamsimu mwamba na kumwambia kwamba sitaki kabisa ujirani na wewe na usinifuatilie popote pale ninapokuwa katika maeneo ya shule. Basi mwamba akasema kuwa haina shida. Basi kila bidada anapofika nyumbani mwamba akawa anatiatia zawadi pale. Kumbuka kwamba lengo lake ni moja tu, kuwini moyo wa bidada ili aweze kunywa damu yake na aweze kuwa binadamu kamili, atatafuta mtu mwingine wa kumpenda. Jamaa ili kutengeneza mazingira mazuri ya kusababisha bidada ampende, akawa ameandaa viratiba fulani kwamba siku ya kesho aende akatazame movie pamoja. Bidada akataka kukataa, lakini mwisho wa siku akawa amekubali. Basi wakakubaliana kwamba siku ya kesho atakwenda kutazama movie. Mwamba alivaa vizuri sana akapendeza, na bidada alimsifia kwa kusema kuwa amependeza sana siku ya leo. Basi wakawa wametimba katika ukumbi wa kutazama movie. Mwamba akiwa anajua kabisa bidada alikuwa akitazama movie, akashangaa kwamba bidada alikuwa anakoroma kitambo kirefu sana. Wakati anarudi nyumbani, Mwamba alikuwa amenuna kweli kweli na kusema kwamba si ungeniambia tu baba mimi silipe hela yangu kuliko nimelipia hela afu wewe unaenda kulala kwenye movie. Bidada akawa anamuomba msamaha. Kesho yake mapema na alfajiri, bidada akiwa ametimba maeneo ya ofisini, akashangaa anapokelewa na barua kwamba eti amefukuzwa kazi kwa sababu siku zilizopita aliweza kumsimamia Sanhu, mtu asiyekuwa na maana kabisa, afanya usafi katika eneo hili la shule. Amepelekea watoto wa matajiri kuweza kuondolewa katika ile shule mara baada ya kugundua kwamba eti walikuwa na tabia mbaya, kitu ambacho hakikuwa sawa. Ile kesi ilitakiwa Mwamba Sanhu aweze kupakaziwa tu. Sanhu akamwomba sana bidada msamaha, akimwambia kuwa nimeweza kusababishia matatizo, lakini bidada akamwambia kuwa ilikuwa ni haki yako, kwani haukupaswa kabisa kuzingiziwa, kwa hiyo usijali kabisa juu yangu. Nyakati za usiku bidada akanyosha moja kwa moja mpaka huko kwa Dusi katika eneo fulani hivi la mgahawa, akaagiza kinywaji cha gharama kweli kweli, na kinywaji hichi kina nguvu kubwa sana katika kilevi. Akiwa amelewa sana kwa bili ya Dusik, akawa anarejea nyumbani. Sasa kwa sababu pombe ile ina nguvu ikaanza kumwangusha angusha. Mwisho wa siku Mwamba Dusik akaendelea kumsaidia na kumsogeza taratibu katika jengo ambalo alikuwa akiishi na Mwamba. Hata aliporudi nyumbani bado hakuacha kunywa, akaendelea kunywa tu. Hii tabia Mwamba Sanhu hakuipenda kabisa. Na alipokuwa amelala nyakati za asubuhi, alipokuwa anaenda kumwamsha akagundua kwamba bidada alikuwa anatetemeka baridi. Hii ilikuwa ni homa iliyoweza kupanda kutokana na kunywa sana pombe siku ya jana. Sasa kwa kuwa wote ni maskini wenzangu na Mwamba tayari hana pesa, ikabidi moja kwa moja kuanza kupasha vitabu, kisha lile joto la vitabu ndo anaenda kumwekea bidada. Dusik alipokuwa akipita kando ya ile nyumba akagundua kabisa Mwamba anafanya kitu gani, lengo ni kuweza kumsaidia bidada. Basi akawa ametimba pharmacy na kwenda kumchukulia dawa na kumwambia kuwa utampatia dawa hizi, hali yake itakuwa vizuri kabisa. Mwamba alivyoingia chumbani kwa bidada akamwambia kuwa nimekununulia dawa, unaweza kuitumia hii na itakufanya uendelee vizuri. Basi bidada baada ya kuitumia ile dawa ni kweli kabisa akawa ameendelea vizuri. Jamaa akiwa amechoka nyakati zote za usiku alikuwa akimtazama bidada, basi akawa amelala sebuleni, na bidada alipokuwa ameamka tu akawa amemfuata na kuanza kumtest joto lake la mwili na kumwambia kuwa sasa hivi unaendelea vizuri. Bidada aliona Mwamba anajali kweli kweli, akawa amevutiwa sana na hichi kitu. Katikati ya maongezi simu yake ikawa inaita, alikuwa ni Mwamba Dusik.
Dusik akimsihi na kumwambia kwamba anakuomba katika eneo hili la mgahawa, akawa amekutana na kisha akamwambia kwamba katika ile jumba unaloishi itakuwa si sehemu salama kwako kwa ajili ya afya yako, ni vyema ungetafuta sehemu nyingine ambayo nitakulipia. Lakini bidada akakataa na kusema kwamba ana sababu maalum za kuendelea kuishi katika ile nyumba. Siku ya kesho yake bidada alienda kutembea chini katika lile jengo, na hapa aliweza kugundua kwamba kulikuwa kuna mchoro ambao unamuonesha Hesan, yule mpenzi wa kwanza kabisa wa Mwamba Sanu. Akawa anaitazama sana hii picha na kweli kabisa akiangalia anaona kama vile wanafanana fanana hivi. Bahati iliyo njema Mwamba Sanu akawa anaingia katika maeneo hayo ya basement. Bidada akamwambia kuwa kwa hiyo unatafuta msichana ambaye atakwenda kureplace nafasi ya bidada ambaye ulikuwa ukimpenda Sanhe, au unampenda mtu kama yeye alivyo, au unampenda mtu kutokana na mtu mwingine aliyopita. Jamaa kutaka kabisa kuyazungumzia mambo haya, kama amechukua ile picha na kuhifadhi katika kabati, lakini akamwambia bidada kwamba kuna tukio ambalo nimelifanya shuleni, ikabidi kwanza kumsimulia. Ukweli ni kwamba Mwamba Sanu alienda kumwagia maji yule mkuu wa shule ambaye alikuwa anataka kumsingizia yeye kesi, na mwisho wa siku jamaa akawa amefukuzwa kazi. Kwa hiyo wote kwa ujumla wakawa hawana kazi kabisa yani. Bidada akazidi kuhangaika kutafuta kazi, lakini kila sehemu anakwenda kuomba kazi akawa anakataliwa kwa sababu yule mwalimu alikuwa amemfukuza, alikuwa ametangaza kwa walimu wenzake wengi na kusema kwamba bibi ana tabia mbaya. Mwisho wa siku akawa amemfuata Dusik na kumwomba ushauri, lakini Dusik akamwambia kuwa lile jumba ambalo unaishi ni kubwa sana, unaweza kaligeuza kuwa guest na mimi nitakusaidia mtaji wa kuanzisha kila kitu pale. Lakini alipompelekea hiyo idea Mwamba Soun alishangaa kweli kweli na kusema kwamba hataki kabisa idea hiyo, nyumba hii kuweza kubadilishwa kuwa guest. Lakini bidada baadaye akazidi kumbembeleza na kumwambia kuwa utaweza kumpata huyu mwanamke wako Haesan kirahisi zaidi pindi utakapokuwa na hela, pindi utakapokuwa tukizipata pesa kutokea katika guest house hiyo. Kama kawaida ya Mwamba Sanu, wakati wote anapoambiwa jambo huwa anapenda kulipeleka kwa marafiki zake kuomba ushauri. Lakini siku ya leo bidada Rose akasema kwamba itakuwa unaanza kumpenda wewe mwanamke, na ndio maana kila ambacho anakushauri lazima uje kuomba ushauri kwetu. Huna maamuzi ya wewe binafsi, kwa nini usiamue wewe kama wewe tukusema hapana iwe hapana? Baadaye Mwamba Soun aliporudi nyumbani akaanza kufikiria kwamba ili niwe binadamu ni lazima damu ya bibie iingie katika mapenzi, na mapenzi hayo sio mpaka ingie kwangu bana. Hata akimpenda Dusik, maana yake atakapokuwa katika mapenzi na Dusik, basi nitakapokunywa damu yake itanigeuza na kuwa binadamu. Moja kwa moja akamkubalia bibie na kumwambia kuwa yuko tayari hii nyumba igeuzwe na kuwa guest house. Bibie alifurahi kweli kweli na kumpigia Dusik na kumwambia kuwa yuko tayari kugeuza nyumba ile kuwa guest house. Michakato haikukawia kabisa. Mwamba Dusik akaanza kuandaa mipango huku akiwa ameandaa vikao. Naye Mwamba Sanu akawa amemwagiza huyu marafiki yake anayefahamika kama Lee na kumwambia kwamba anatakiwa kumfuatilia bidada kuhakikisha kwamba anaingia katika mapenzi na huyu Dusik. Hasa jamaa akiwa katika harakati zake za kutimiza majukumu aliyokuwa amepewa na Sanu, akajikuta tu siku moja amekumbana na vampire mmoja hivi, adui yao wa kitambo kirefu. Hili vampire linaitwa Manhawi, ni adui mkubwa sana wa Mwamba Sanu. Basi hili vampire likaanza kumwambia kwamba tabia ya kwanza kupiga chabo umeanza lini? Akamwambia kuwa sitaki kabisa kujibu kitu chochote, lakini nakwambia kwamba Sanu ameshaamka kutoka katika miaka 100 ya kulala kwake. Habari za kuamka kwa Sanu kidogo zilimshtua huyu vampire. Kesho yake sio mbali kabisa, bibi Nehe akawa amepokea simu kutokea kwa Dusik akimwambia kwamba kuna mtu ambaye amejitolea kutia pesa yake na kwenda kuinvest katika eneo hilo la hoteli ambayo utakwenda kuijenga, na ameomba siku ya kesho muweze kukutana katika hoteli, lengo ni kujadili ni kwa namna gani mtaanza uwekezaji huo. Bidada alikuwa amefurahi kweli kweli, na siku ya kesho kweli bana akaenda kukutana na huyu rafiki wa Dusik ambaye anafahamika kama Haiwon. Ajabu ni kwamba anafanana sana na yule mpenzi wa Mwamba Sanu aliyekuwa amemchora katika picha, na bidada alihakikisha kabisa kitu hiki, ile picha iliyokuwa imechorwa inafanana sana na huyu bibi anayefahamika kama Haiwon. Mapema alfajiri kesho yake Mwamba Dusik akatimba katika ile nyumba ambayo bibi Nehe anaishi. Hapa akaanza kuitazama tazama na kuangalia ni kwa wapi ambapo atakwenda kufanya maboresho yao katika ujenzi. Lakini kadri alivyokuwa anazidi kutembea humu ndani, akashangaa kuona kwamba Soun alikuwa akimvizia vizia sana. Ikabidi kumuuliza, hivi wewe una mahusiano gani na bibi hapa? Akamwambia mimi ni msaidizi wake tu wa kazi. Kwani vipi wewe unampenda? Akamwambia hapana, mimi najali tu juu yake na sitaki kabisa ingie katika tatizo lolote lile. Basi poa bwana, kama umesema umpendi na lengo lako ni kumlinda tu, haina shida. Wakawa wanamsindikiza Mwamba nyakati hizo za usiku, lakini wakiwa wanapita katika mitaa akashangaa kuona kwamba kuna sungusungu ambao walikuwa wanalinda maeneo haya nyakati za usiku. Bahati nzuri wakawa wamewakuta Enehe pamoja na Souni. Basi wakawa wamewakabidhi tochi na kuambia kuwa na siku ya leo itakuwa ni zamu yenu katika kufanya ulinzi wa eneo hili. Basi wakaanza kutembea tembea nyuma kidogo ya hiyo nyumba yao. Katikati ya kufanya doria nyakati za usiku, Mwamba hakuamini macho yake kile alichokuwa anakiona mbele yake. Eti bibie Haesan ameweza kujitokeza siku ya leo, tena sura ni ile ile. Lakini bidada Inhe anamjua huyu mwanamke kwamba anafahamika kama Hawan. Mwamba Sanu alipomuona akabaki na duaa tu, haamini kabisa macho yake kwamba mwanamke aliweza kumsubiri kwa miaka 2500 leo amejitokeza mbele ya macho yake. Bila shaka yeyote huyu ndiye. Mwamba akashindwa kujizuia, moja kwa moja akaenda akamkumbatia bidada, tena akiwa amemshikilia vizuri kabisa. Lakini huyu bidada akawa anashangaa, huyu jamaa ni nani na kwa nini ameweza kunikumbatia? Okay, kufikia hapo tunafikia mwisho kabisa mwa episode ya tatu, lakini kumbushe tu kwamba episode ya 4 tayari iko tayari na tunaanza kuzituma kwanza katika group letu la WhatsApp, kisha baada ya hapo watu wa YouTube wanakuja kuzipata. Kwa kama bado haupo ndani ya group letu la WhatsApp, hakikisha kwamba unajiunga kupitia link ambayo nimeweka hapo chini, imeandika jiunge bure ndani ya group letu hapa. Utakapogusa link hiyo moja kwa moja utajiunga ndani ya group letu, na huko ndio tamthilia utakuwa unaziona mapema kuliko mtu mwingine yeyote yule, kwani tunaanzia kutuma kule na kisha mara baada ya hapo tunakuja kutuma katika eneo hili la YouTube. Naamini kabisa kwamba wewe utakwenda kujiunga wakati huu ndani ya group letu na uweze kufurahia sehemu ya 4 ya tamthilia yetu kabla haijaweza kupanda katika eneo hili la YouTube. Asante sana, nikumbushe tu kwamba mimi naitwa DJ Paul, lakini wote wanaohitaji ili iliweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho, basi unaipata kwa mtonyo wa shilingi 2500 tu.
Ikiwa imepigwa vyema na ma DJ wakali sana kutokea nchini Tanzania. Mimi naitwa DJ Paul, asante sana. Tukutane katika episode ya 4 hii hapa.